Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Stanislaus Haruni Nyongo leo tarehe 24 Novemba 2024 amefunga rasmi michuano ya Shirikisho la Michezo la Mashirika ya Umma, Taasisi na Makampuni Binafsi nchini Tanzania SHIMMUTA, ambayo yalianza kutimua vumbi tarehe 10 Novemba jijini Tanga. Sherehe za kilele cha michuano hiyo zimetanguliwa na fainali ya mpira wa miguu kati ya timu ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na kisha mashindano ya kuvuta kamba na baadaye ukafanyika utambulisho wa mashirika, taasisi na kampuni zilizoshiriki michuano hiyo.
Naomba nitambue uwepo wa Captain Kichawele Bokasa, kaimu afisa wa michezo kutoka SUMAJKT. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa Mr. Masanja Michael.
Akizungumza katika sherehe hizo, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo kwa niaba ya mlezi wa mashindano hayo ya SHIMMUTA, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema mashindano hayo yameendelea kuleta tija, kwani kila mwaka idadi ya washiriki imekuwa ikiongezeka.
Tunafunga rasmi michezo hii inayotukutanisha hapa jijini Tanga, ikiwa ni sehemu ya historia ya mafanikio ya shirikisho letu. Imekuwa daraja la mshikamano, ushirikiano na furaha kwa mashirika kutoka mikoa yote Tanzania bara. Nimepewa taarifa kuwa mwaka huu 2024 kumekuwa na mafanikio makubwa katika ushiriki, ambapo idadi ya taasisi zilizoshiriki zimeongezeka kutoka 57 mwaka jana na kufikia taasisi 95. Hongereni sana na mjipigie makofi kwa hili.
Aidha, Mheshimiwa Nyongo ameongeza kwa kusema kuwa
Mabibi na mabwana, ili kuhakikisha mashindano haya yanakuwa bora zaidi, yenye mvuto na ushindani, natoa wito na maelekezo yafuatayo. Moja, taasisi zote zijitahidi kutenga bajeti ya michezo na kuhakikisha fedha hizo zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Nimepewa taarifa hapa na nyinyi mmesikia kwamba kuna baadhi ya mashirika wanatenga fedha na muda ukifika timu haziji kwa sababu fedha zimetumika kwa matumizi mengine. Rai yangu wakuu wote wa taasisi, fedha zilizotengwa kwa ajili ya michezo zitumike kwa ajili ya michezo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya ya michezo ya 2024 ilishirikisha michezo 12, nayo ilihusisha bao, drafti, karata, kamba, kukimbia kwa gunia, darts, pool table, riadha, volleyball, basketball, netball na mpira wa miguu.
hata hivyo, mshindi wa kwanza katika mashindano ya SHIMMUTA 2024 ni Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Michezo na uwajibikaji. Wanamichezo tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 kwa uongozi bora na maendeleo kwa taifa. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya mashindano ya SHIMMUTA 2024 ambayo idadi ya washiriki zaidi ya 4,000 kutoka taasisi 95 wameshiriki katika mashindano haya ambayo yamehitimishwa rasmi leo, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Kutoka hapa katika viwanja vya shule ya sekondari Popatileli jijini Tanga, mimi naitwa Florian Rutahiwa. Awali tuliambiwa Tanga waja leo waondoka leo, lakini hivi sasa unaambiwa Tanga waja leo, lakini kuondoka majaliwa. Tupo katika mitandao ya kijamii, tupo Facebook, tupo Instagram, lakini tupo X, zamani Twitter, kule kote tunapatikana. Kwenye YouTube ni SUMAJKT TV. Endelea kuwa nasi kwa matukio mbalimbali. Mimi mpaka hapo sina la ziada.